Ikiwa bado ni wiki ya maombolezo, tunaelewa taifa linapitia kwenye wakati mgumu baada ya kumpoteza kiongozi wetu, kiongozi mpendwa kabisa Rais Magufuli, na tunaelewa kwenye uongozi wake kuna mengi ameyafanya Mheshimiwa Rais, mabarabara tunaona kabisa, lakini pia amejenga madaraja. Ukiacha hapo, moja kati ya alama ambayo mheshimiwa ametuachia ni STENDI ya mabasi, STENDI bora kabisa ya mabasi ya kuelekea mikoani ambayo yuko huku Mbezi Mwisho, Mbezi Louis, na ni moja kati ya STENDI bora kabisa tuseme Afrika Mashariki, au sio bwana? Sasa wakati STENDI hii inatengenezwa, nilikuja kama mara mbili hapa ukaona jinsi ambavyo ujenzi ulikuwa unaendelea, lakini leo nimekuja tena nikuonyeshe moja kati ya alama ambayo mheshimiwa ameiacha ni ubora wa STENDI hii. Nataka nikuonyeshe, lakini pia nitazungumza pia na baadhi ya watu, pengine kama itawezekana tuone na wao wanazungumziaje ambacho mheshimiwa amekifanya katika nchi hii na kuachia alama mbalimbali. Mimi nasema moja kati ya alama ambayo ameiacha ni STENDI hii ambayo nyuma yangu naiona hapo. STENDI bora kabisa mabasi ya kuelekea mikoani. Hebu baki na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufuatilia hili. Nazungumza na abiria. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, habari ya kazi?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Hamisi, natokea Dar es Salaam naelekea Tanga.
Bwana Omari, pole sana kwa msiba.
Ni msiba wa taifa na nimepona, nimepoa, ingawa bado majonzi ni mengi kwa sababu malengo na madhumuni bado hayajatimia.
Okay. Sawa sawa. Moja kati ya alama ambayo mheshimiwa ametuachia ni STENDI hii ya mabasi ya Magufuli ya kuelekea mikoani. Ni STENDI bora kabisa na ya kisasa, lakini ametuachia alafu hayupo. Kwako wewe kama abiria Mtanzania unazungumziaje hili?
Kwa kweli kwa bahati mzuri ambapo kwa mimi nimeona, kwa sababu mimi ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye hii STENDI, ila kwa vile hii STENDI nimeona jina lake, kwa hiyo ni ukumbusho ambao kwa hautafutika maisha. Kwa hiyo hata sisi vizazi vyetu vinavyokuja watajua kama Rais Magufuli aliongoza kwa muda mfupi ambao kwa ni miaka 6, haikutimia miaka 10. Kwa hiyo alama yake moja alikuwa ameiweka ni mojawapo ni STENDI, ingawa ni vingi sana ambavyo kwa amevifanya, ambavyo kwa hata nikisema ni wavihadisia hapa muda utakuwa hautoshi. Kwa hiyo ni faraja na ni historia ambayo ameweka ambayo haitafutika. Kwa hiyo ni moja ya rais ambaye kuwa ni anapendwa na wanyonge, anapendwa na waarika lote, kila mtu yani kifupi.
Basi sawa, nikutakia safari njema.
Asante sana, asante.
Salimie sana Tanga.
Asante, asante. Okay.
Shukrani. Nipo na dereva ambaye yeye pia anapeleka gari mikoani, wanaelekea Tanga. Kaka vipi?
Safi bana, habari yako kiongozi?
Salama, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Awadhi.
Okay. Bwana Awadhi, pole sana kwanza kwa msiba, tumeondokewa na rais wetu.
Tunashukuru. Msiba huu ni wa taifa, yani wa pamoja kwa ujumla. Kweli tumeondokewa na rais wetu, kiongozi wetu shupavu. Katufanyia mambo mengi sana ambayo tuna mpaka sasa tuna msiba mkubwa ambao umekumba taifa hili.
Moja kati ya alama ambayo Mheshimiwa Rais ameiacha ni STENDI hii ya Magufuli, STENDI bora kabisa na ya kisasa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnaitumia sasa hivi STENDI hii. Una lipi la kuongea katika ile ambalo Mheshimiwa ametufanyia kwenye STENDI hii?
La kuongea ni kwamba tutayaenzi na viongozi pia ambao wamechaguliwa kwa sasa, tunaamini kwamba watafanya yale ambayo ameacha Mheshimiwa hayati mzee baba wetu Magufuli. Tunaamini kwamba mambo yatakuwa vizuri kama alivyoyaacha mheshimiwa. Kwa hiyo naamini kwamba tunamshukuru kwa kupata STENDI hii na kwa bidii zake juu ya taifa hili. Ndio.
Kipi kina kufanya ujisikie raha kuwa hapa kwenye hii STENDI? Ubora wa STENDI huu, hebu waeleze watu waweze kuelewa.
Ubora wa STENDI hii tumeuona kwa bidii alizokuwa nazo mheshimiwa. Kama hivi magari yanakuwa na mtiririko mzuri kwenye kutoka na upande wa paki, inakuwa si korofi kama tulikotoka kule awali Ubungo pamekuwa padogo, lakini hapa pamekuwa pana nafasi na utaratibu mzuri umepangwa kwa vyombo vyote vya usalama na majeshi naona vimejipanga hivyo. Kwa hivyo tunamshukuru mheshimiwa mpaka hapa alipofikia kwa bidii zake na juhudi zake.
Basi sawa kaka, safari njema.
Okay, tunashukuru kiongozi.
Okay, nipo na abiria mwingine. Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Zuhura.
Nzuri.
Yeah.
Unaelekea wapi?
Naelekea Tanga, wilaya ya Korogwe.
Okay. Pole kwa msiba. Umeniambia umefiwa na babu?
Nimefiwa na babu.
Pole sana babu, lakini pia rais wetu ameondoka, kwa hiyo ni msiba baada ya msiba.
Ndio, maana pia babu naye amefariki kwa ajili ya huyo mtu kwa sababu ya mshtuko.
Kwa sababu ya kifo cha rais.
Ni mzee wa CCM sana.
Okay. Kwa hiyo ilipelekea hadi pressure. Poleni sana.
Asante.
Okay. Moja kati ya alama ambayo mheshimiwa ameiacha ni STENDI hii ya Magufuli. STENDI bora kabisa ambayo kiukweli ukiangalia inapendeza. Kwa wewe kama abiria, kama Mtanzania upo hapa, unaizungumziaje pengine STENDI hii, lakini pia hata ambaye ameijenga ameshaondoka?
Kiukweli mimi STENDI hii nimeifanya kuifahamu leo, kuiona kuja mpaka hapa. Nilikuwa naona tu kwenye simu, kwenye TV. Baada ya kufika hapa nilishangaa, niliamaki sana tena nikazidi kupata machungu zaidi kwa sababu nimeona ametuachia alama ambayo yani kiukweli haikuwahi kutokea yani. Kiukweli usafiri umekaa vizuri, sehemu imekaa vizuri, tunamshukuru sana na pia tunamwombea malaika wa kheri wamzunguke kwa alipo.
Amina sana. Na basi nikutakie safari njema, lakini pia ukamzike salama babu.
Amina, asante.
Okay, nipo na dereva mwingine kwenye basi linaitwa Mood. Ndio eh?
Ndio.
Naelekea wapi ile?
Naelekea Tanga.
Tanga eh? Sawa, shikamoo.
Bwana wewe pia hali bwana.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Huseni.
Okay. Pole sana kwa msiba.
Bwana umeshapoa. Bado tuendelea kumwenzi rais wetu. Tunashukuru tutakuja kupoa, lakini ni baadaye sana, sio kwa sasa hivi. Bado tuna majonzi makubwa sana.
Kati ya alama ambayo mheshimiwa ameiacha ni STENDI hii ya mabasi ya Magufuli, STENDI bora kabisa. Kama dereva unazungumziaje hili? Mheshimiwa hayupo, lakini mwisho wa siku ametuachia kama kumbukumbu eh?
Sawa sawa. Kumbukumbu kwa sababu kweli amejengea jengo la STENDI hili nzuri, ni kubwa kweli. Japo kuna changamoto mbalimbali zinafanyika, lakini tunashukuru Mungu hatuwezi kufanyisha na Ubungo.
Okay.
Hapa ni pazuri kusema kweli, amefanya mambo ya maana sana.
Okay. Mvua ikinyesha hapa haisumbui sana kama kule Ubungo.
Haisumbui kabisa. Pako vizuri sana.
Okay.
Pako vizuri.
Na abiria wanasemaje wao?
Abiria pia wanaelezea kwa sababu hata mvua ikinyesha sasa hivi wanakaa pembeni huko, wanajificha mvua. Kusema kweli ametusaidia sana.
Basi mimi nikutakie safari njema.
Sawa, nashukuru sana bwana.
Wasalimie sana Tanga.
Haya, nashukuru. Karibu Tanga. Haya, haya.
Yeah, nipo na ndugu yangu hapa ni abiria anaelekea Lushoto eh?
Korogwe.
Korogwe.
Ndio.
Inakuwaje?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Abubakari.
Okay, Bwana Abu, pole sana kwa msiba ndugu yangu.
Shukrani, shukrani.
Ni msiba wa taifa.
Ya kweli.
Sawa, moja kati ya alama ambayo mheshimiwa ameiacha ni stendi hii ya Magufuli. Stendi bora kabisa ambayo kiukweli ukiwepo hapa hata abiria au dereva unajisikia upo sehemu salama. Kwako wewe ukiona stendi kama hii na mheshimiwa ameondoka, una yapi pengine ya kuzungumza?
Mimi kubwa cha kuzungumza ni kwamba yani na feel proud kwa kile ambacho amekiacha. Na hii ni mfano kati ya mengi ambayo ameacha. Kuna stand lakini kuna makubwa, lakini mimi kwa kuwepo hapa naona kama ni pride kubwa sana kwa Watanzania, na tunatakiwa tujivunie na tumuenzi. Na hata katika serikali watakiwa muenzi kwa yale mengi ambayo alikuwa anafanya kuanzia uongozi wake, fuatize. Kwa kufanya hivyo unaweza kupata viongozi wengine ambao wakaja na vitu vingine vya ziada ambavyo amefanya yeye kwa kutumia vile ambacho ametuonyesha. Kwa ametupa sisi foundation, kwa hiyo tunashukuru na namwombea dua njema, Mungu aweze kumpokea. Amen.
Amina. Basi Bwana Abu, safari njema.
Shukrani.
Kaka, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Aloisi.
Bwana Lois dereva, au sio? Unaelekea wapi gari yako?
Tunaelekea Korogwe Lushoto.
Pole sana kwa msiba kwanza.
Bwana, msiba pamoja na wewe wote tumeumia.
Ni msiba wa taifa.
Tumeumia kwa sababu hata si kwenye gari huku tunatembea na abiria, lakini imefikia mahali hata TV ukiwasha hakuna anayetamani kuangalia. Kila kinachozungumzwa ndani ya gari watu wanaongea neno moja, msiba wa mzee ameondoka. Na mambo mengi ameandaa na misingi ameiweka. Je, waliobaki watamaliza kama vilivyokusudiwa? Yaani ile siri ya kutufikisha katika kilele cha mafanikio cha uchumi wa Tanzania. Je, pale mzee alipopanzisha tutafika? Sababu mzee katuacha katikati. Japo katuacha tuko vizuri. Lakini je, hao ambao wamebaki, je, hii kasi wataenda nayo kama yeye mwenyewe alivyokuwa anaenda nayo?
Moja kati ya alama ambayo mheshimiwa ameiacha ni stendi hii ya Magufuli. Moja kati ya stendi bora kabisa. Umeona, wewe ni dereva uko hapa, una lipi la kuzungumza katika ile ambalo mheshimiwa ametufanyia kwenye stendi hii?
Yaani kwa mambo aliyotufanyia mheshimiwa ni makubwa, hayazungumziki kwa sababu sisi tulikuwa pale Ubungo. Kipindi cha masika kama hiki pale Ubungo kunakuwa na hali mpaka ya kipindupindu. Na sisi tunajiuliza mara mbili mbili, kwa nini huyu mzee alikuja kutuleta hapa kabla hajamaliza mambo yote ya hapa? Tunajiuliza mara mbili mbili, na maana alikuwa anaijua safari yake au ni nini? Kwa sababu sisi tulishangaa tunaletwa hapa alafu linatokea jambo kama hili. Na tunavyoona kama sisi tungeachwa kule Ubungo bila kuletwa hapa, ingekuwa ni ngumu kuingia hapa. Ingekuwa ni ngumu kuingia hapa kwa sababu kipindi hiki cha masika, kwanza Ubungo kulikuwa hakuna vioo, matope kila sehemu, pa kukanyaga hamna, sehemu ya kula chakula hamna, huduma za kiafya hamna. Lakini huku Mbezi tulikoletwa ni tofauti na Ubungo. Kuna mabadiliko makubwa. Hata ukisema mimi ni dereva niko kwenye kituo cha basi, mtu akija kukusalimia anajua kweli uko ofisini.